لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، اسمعوا ماذا يقول مولانا عن هذه اليوم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الله الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياه من النار. إخوة الأعزاء، أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي، ومن يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. Watukufu wa Islam, vipenzi vyake Allah, vipenzi vyake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barafu Allah tabaraka wa taala na kutaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mwingine Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye huwa alladhi balagha risala wa adda al-amana wa nasaha li hadhihi al-umma, mtume ambaye yeye ndiye ambaye aliyetuletea ujumbe na akaufikisha ujumbe wa Uislamu. Wa balagha risala wa adda al-amana, na amana ambayo alipewa na Allah Rabbul Izzati wa Jalal. Mtume kwa utukufu wake, wallah, amana hii alitangaza ndani ya pembe za dunia, na dunia ikamfahamu mtume ni mtu gani baada ya kufikisha amana hiyo Islam. Namwomba Allah tabarak wa taala rehma na amani zimwendee baba huyu, zimwendee kiongozi huyu ambaye ni kiongozi wa mwisho, kipenzi chake Allah Rabbul Izzati wal Jalal, yeye na masahaba zake na Waislamu wote watakayemfuata mtume huyu mpaka hiyo siku ya Kiyama. Namwomba Allah Rabbul Izzati wal Jalal atujalie sote tuliojaliwa kuwa ndani ya masjidi hii Muzdalifa, nasi tuwe miongoni mwa masahaba wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, wallah, tumche Allah Rabbul Izzati wa Jalal. Maana kumcha Allah, kumwogopa Allah na kuzifuata sheria zake Allah tabaraka wa taala, huu ndio wasia pekee ambayo Allah aliyewahusia waliotutangulia na Allah akatuhusia tuliokuja nyuma ya umma ambao ni umma wa mwisho. Tumche Allah na tumheshimu Allah, kwani kumcha Allah tabaraka wa taala wallahi ndiyo kufaulu wewe katika maisha haya duniani, maisha mazito, na kesho kufaulu katika maisha mabaya ambayo ni maisha ya barzakh. Tumba Allah atuepushe na maisha mazito ya barzakh, Allahumma amin. Watukufu wa Islam, ama khutbatuna alyawma عنوانها يقول ثمانية أشياء إذا علمتها سلت عليها الملائكة. Ndugu Waislamu, mafunzo yetu ya leo, ainuni adhanakum, ninakuombeni Waislamu, niazimeni masikio yenu Waislamu, masikio ambayo ni ya nafsi. Maana masikio ya nafsi yanaposikia Mungu amezungumza, yanapokamata kitu Islam hukifanyia kazi tofauti na masikio haya ambayo tunakaa yao na Islam. Ainuni adhanakum.
Ni azimeni masikio tusikie kisomo chetu cha leo kinasema kitu gani Islam. Maudhui yetu ya leo Islam inasema kwamba thamaniyat ashya idha alimtaha sallat alayha almalaika, mambo manane watukufu Islam. Mambo haya manane ikiwa kama wewe utayatenda katika maisha yako, ukaishi nayo katika maisha yako ya kila siku, na kila jambo ukalitendea haki kama tutakavyoona katika kisomo chetu cha leo, sallat alaiha almalaika, basi wewe utakuwa ni mwenye kuombewa dua na malaika, viumbe watakatifu, viumbe watukufu, viumbe ambao dua zao wallahi ni mustajab, dua zao Allah huzitakabal hapo kwa hapo. Islam si malaika tu pekee Islam, hata Allah Rabbul Izzati wal Jalal, ikiwa kama utadumu maishani mwako ukikithirisha kuyatenda katika maisha yako ya kila siku, ukayatenda mambo manne haya, mambo manane haya Waislamu, wallah Allah Rabbul Izzati wal Jalal na yeye atakusalia na atakutukuza, na Allah atakuombea dua, atakutakia khairi. Na dua ya Allah kwa viumbe wake ni athanau ala almalai al'a, ni Allah kumtukuza mja wake. Ikiwa kama utakitha kuyafanya mambo manane haya, Allah atakutukuza, atakuinua, atakutaja katika viumbe vyake watakatifu ambao ni malaika watukufu Islam. Hebu tazama Islam, tazama ujio na maraha yaliyokuwa makubwa ikiwa kama wewe utakithirisha kuyafanya mambo haya manane. Na ikumbuke Islam, khutba yetu ya leo ni mwendelezo, ni atabi, ni mwendelezo wa khutba ambayo tulizungumza nadhani wiki mbili zilizopita. Tulizungumzia mambo manane haya, lakini tukazungumzia mambo manne, na leo inshallah in kana umri baqiya, ikiwa kama Allah atatuwafikisha, tutazungumzia mambo mengine manne yaliyobaki katika kumbukumbu ambayo labda tu tukumbushane katika jambo la mwisho tulizungumzia khutba iliyokwisha, ilikuwa ni halatu arabi inda ta'limi an-nasa bil khair, ilikuwa ni jambo la nne ambalo tulizungumzia wiki iliyokwisha, ni katika inda ta'limu an-nasa bil khair. Jambo hili linamkusudia mwalimu au linamkusudia mja yeyote ambaye atakayemfunza, akimfunza mwenzi wake mambo mazuri, akimfunza mwenzi wake ujuzi ambayo Allah kamjalia kwao, na ukamfundisha mwenzi wako ili apate ujuzi huyu. Mwalimu wa Qur'ani hapa ameingia, au vile vile ukamkataza mwenzi wako kuyafanya mambo ambayo Allah katukataza kwayo, na ukamwamrisha mtu kuyafanya mambo yalikuwa mazuri, ambao ni shekhe dai. Ikiwa kama wewe ni dai katika jambo la nne, wallah Allah anasema kwamba tuwaheshimu watu kama hawa, kwa sababu watu kama hawa wanaombewa dua na Allah Rabbul Izzati wa Jalal. Sio tu Allah mwenyewe Islam, na malaika wake wote wanakutakia dua. Kwa sababu gani? Umemkumbusha mwenzi wako mambo yaliyokuwa mazuri na ukamkataza mwenzi wako mambo mabaya. Ulimfunza mwenzi wako ilmu ambao labda ulikuwa yeye haifahamu, ukamfunza na wewe angalau kidogo katika ilmu hiyo Islam. Wallah, kitendo hichi malaika Allah na malaika zake wanakuombea dua Islam. Na si malaika tu Islam, anatuambia kwamba qala ahadu salafi as-salihun, tunaambia kwamba mmoja katika vigogo watu wema waliopita anatuambia kwamba rawa Tirmidhi, alipokea hadithi Tirmidhi an Abi Umama radhiallahu anhu, hadithi kwa Abi Umama anasema kwamba anna Allaha, inna Allaha, hakika Allah, wa malaikatahu, na malaika zake, wa ahlu samawati wal ardi, na viumbe vyote vinavyopatikana katika uso wa ardhi, wa ahlu samawati wal ardi, na katika viumbe vyote vinavyopatikana katika uso wa ardhi Waislam, hata namlata fi juhriha, na mpaka Waislam sisimizi zinazoishi ndani ya mashimo, na viumbe vyote Waislam vinavyoishi chini ya mashimo, wa hata alhutu, na hata samaki Waislam baharini, viumbe vyote vinavyoishi majini Waislam, la yusalluna ala almuallimi alkhair, vyote hivi vinamtakia na vikimwombea dua mwalimu wa kheri, vinamtakia dua yule Muislamu ambaye aliyemkataza mwenzi wake mambo ambayo yasiyofaa Waislamu. Hii ndio ilikuwa nukta ya mwisho ambayo tulizungumzia khutba iliyopita. Ama siku ya leo Waislamu, Tunazungumzia hali ambazo zilizobaki nne ili tukamilishe hali nane ambazo Mtume akatuambia kwamba hali hizi ikiwa kama utakithirisha kwazo Waislamu unaombewa dua na malaika Waislamu. Ama hali ya tano Waislamu, inda naumika ala tahara, tunaambiwa kwamba Waislamu katika jambo la tano kabisa katika mambo yale ya nne, tunaambiwa kwamba an Abi Hurairah radhiallahu anhu, hadithi wa Islam amepokea Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, kigogo wa Islam wa mahadithi wa Islam. Abu Hurairah anatuambia kwamba qal an nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, annahu qal anna rajulan, hakika kijana mmoja, zara akhan lahu fil qarya ukhra, kijana mmoja siku moja alionekanika ametoka ndani ya kijiji chake, kisha amekwenda kumtembelea ndugu yake katika kijiji kingine. Mathalan, mtu ametoka Defti amekuja hapa Loa kwa ajili ya hali ndugu zake Waislamu. Tazama Waislamu, tunaambiwa jambo la nne, jambo la tano katika mambo yale manne ambayo tunazungumza siku ya leo, tuambia Abu Hurairah kwamba kijana mmoja zara akhan lahu fil qarya ukhra fa ashada Allahu lahu ala madrajatihi malakan. Alipokuwa akitembea kijana huyu, nia yake hasatan iliyomtoa nyumbani kwake, iliyomtoa Nyanga na kuja Loa, ni kwa ajili tu ya kuja kumjulia ndugu yake hali, labda siku nyingi hapo ndugu yake, labda ipata taarifa ya kwamba ndugu yake ana siku hawaonani, hasa leo nifunge safari nikamtembelee ndugu yangu Islam. Kitendo cha kumtembelea ndugu yake Islam, malaika Allah tabaraka wa taala pale pale akamtuma malaika, qala, akamtuma malaika, falamma ataha alayhi qala aina turid. Malaika alipomfikia yule ndugu Muislam ambaye aliyeacha aliyetoka kijijini mwake kwa ajili ya kumtembelea mwenzi wake, malaika akamuuliza, falamma ata, alipomfikia akamwambia, faqala, unataka nini katika kijiji hichi ndugu yangu? Tukufu Islam, mtu ni mwenye asili ya Nyanga, lakini Allah tabaraka taala kamwona mtu ametoka Nyanga Luzima, kapanda teksi moja kwa moja amefika Loa. Allah kamtuma malaika, nenda kamuulize yule, kwa nini yeye ni mwenye asili ya Nyanga lakini kafata nini hapa Loa? Tazama Islam, hadithi anayenukuu Abdurrahman ibn Sakhar Dausi anatuambia kwamba falamma ata, zama ambapo malaika alipomfikia kijana kumuuliza, unafata kitu gani katika mji huyu wa Loa? Maana wewe si mwenye asili ya hapa, sisi ambao ni wenye asili ya Loa tukufahamu hapa. Ndugu Islam, qala aina turid, unataka nini ewe kijana? Qal, akazungumza kijana kwamba uridu akhan li fi hadhihi alqarya, nimekuja hapa katika kijiji hichi cha Loa kumtizama ndugu yangu Usman, ndugu yangu fulani, nina siku simuoni. Kilicholeta mimi hapa, nimekuja kumjulia hali, ana hali gani, anaendelea vipi, maana muda mrefu simuona rafiki yangu Waislamu, eh? Malaika akamwambia hal laka alayhi min ni'matin talabuha? Qal, hivi kweli sababu iliyokutoa wewe ndani ya mji wako wa Nyanga na kuja hapa Loa, je, kuna chochote kitu ambacho labda umekuja kukitafuta kwa huyu ndugu yako labda, au kuna dili unakuja kucheza naye huyu ndugu yako hapa, au kuna mawidi labda mna ahadi mmepeana mtakutana hapa Loa? Hebu nifahamishe. Qala la, kaambia hapana, wallah, hapana kabisa ndugu yangu. Huyu ni malaika kaja katika umbile la mwanadamu. Kaambia hapana, wallah, khaira anni ahbabtuhu fillah, wallahi kilichotuma mimi nje kumtazama kwa sababu tu ya Allah, ni kwa sababu ninampenda kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Maana siku nyingi zimepita sijamuona msikitini, simuoni, mashaallah, ilikuwa labda kwenye uwanja wa mpira simpati, lakini mbona kwamba leo nimfate kumjulia hali. Ewe ndugu yangu, wallahi kilicholeta mimi kumtazama ni kwa sababu tu ninampenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu Islam, wallahi qala fa inni, malaika aliposikia hivyo pale pale akamwambia kwamba ndugu yangu, fa inni rasulullahi ilaik, hakika mimi ambaye nakuuliza haya majambo, wallahi mimi si mwanadamu kama wewe, mimi ni mtumwa, ni mjumbe ambaye nimetumwa na Allah ili nije nikuulize haya majambo, na masha Allah, kupitia majibu yako mazuri ndugu yangu, wallahi Umepasi majibu yako mazuri. Allah ameniambia nikutangazie kwa kitendo tu hichi ulichotoka kwako na kuja kumtazama ndugu yako kwa mapenzi ya dhati, wala si kwa sababu ya dini, si kwa sababu labda kuna kazi atakufanyia kwayo, hapana, wallah, kwa sababu tu ndugu yako Muislamu, labda siku imepita haumuoni msikitini, labda sehemu yenu ya kazi humuoni ndugu yangu, nikaona kwamba acha nije nimjulie hali ndugu yangu, siku nyingi zimepita, kwa ajili yake Allah, kwa sababu ninampenda kwa ajili yake Allah. Maana Mtume katufunza, utapokaa siku mbili siku tatu, ndugu yake hali yake uifahamu, basi ngalo nenda kamjulie hali, huenda labda ni mgonjwa, labda utakuta kuna vitu vinamsibu, labda utakuwa wewe ni katika wale ambao utakayemsaidia majambo hayo. Kwa tabia hii ndugu yangu, Allah ameniambia kwamba wallahi na yeye Mungu anakupenda, anakupenda mapenzi makubwa sana. Tazama Islam, tazama Islam, anna Allah qad ahabbaka kama ahbabta fik. Allah ameniambia nikwambia kwamba Allah Rabbul Izzati wa Jalal, huu ni Allah wa Islam ambaye leo wallahi tumepotea, leo amri zake tumezitupa. Huu ndiye Rabbul Izzati wa Jalal. Leo unafanya makosa usiku na mchana, lakini riziki yakupa. Leo wamkosea, si ajabu Allah, hata kabla kuja msikitini umeshayafanya mazito, lakini Allah ameyaficha, ameficha siri yako. Allah hajashindwa kutaja, Allah hajashindwa kudhihirisha. Labda umekuja baada ya kuzini, labda umekuja baada ya kumlaghai mtoto wa watu huko, labda una ahadi baada ya sala hii utakwenda kumfanyia makosa Allah. Allah anafahamu yote, lakini Allah anakupa kamba ndefu. Wallahi, huu ndio Allah Rabbul Izzati wa Jalal. Kwa kitendo tu cha kwenda kumjulia hali ndugu yako Muislamu, rafiki yako, Allah anatangaza mapenzi yake ya dhati, akiwaambia malaika, wallahi ndugu yangu ni bwana Shaabani, kwa kitendo tu hichi ambacho ameenda kumjulia hali ndugu yake ndani ya mji wa Loa, wallahi ninampenda mapenzi kama yale ambayo anampenda ndugu yake. Ndugu Muislamu, unafikiri kitu gani wewe? Kio kama Allah ameyatangaza mapenzi yake kwako, unahisi kuna ambaye atakaye kushika kushike wewe? Unahisi kuna mtu ambaye atakayekuroga kuroge wewe? Utarogwa hautorogeka, utatafuta hautopatikanika, na vyote utakavyoviomba Allah Rabbul Izzati wa Jalal kwa utukufu wake na shani yake Allah atakupa utukufu Islam. Hebu tazama Islam, ibada nzuri, ibada ambayo haihitaji masomo, haihitaji labda ibtidai, haihitaji labda thanawi, haihitaji labda mutawasit, wala haihitaji university Islam, wala ni ibada miguu yako tu Islam. Ndugu yako labda siku mbili humuoni, hebu ruka tu, nenda kwake, kamjulie hali. Kitendo hichi wallah, Allah anatangazia malaika wote wanaanza kutakia maghfira. Ya Allah, tunakuomba kwa utukufu wako Bwana Shabani, kwa kitendo cha Allah msamee madhambi yake, mghufirie madhambi yake Allah, mjalie kheri na baraka katika mambo yake, mfungulie kheri na baraka Islam. Hebu tazama Islam, dua addu'a mukhu ibada. Tunaambia kwamba Mtume kwamba dua wa Islam ndiyo ubongo wa ibada zako. Leo unapata bahati kwa kitendo cha kumjulia hali mwenzi wako, unapata bahati ya kuombewa dua kiraman katibina, malaika Waislam watakatifu, viumbe ambao la yaasuna Allah, hawamuasi Allah hata siku moja, kila siku wanayafanya yale yote ambayo Allah tabaraka taala aliyoamrisha kwa watukufu Waislam. Hebu tazama Waislam, hii ni hali. Siku moja akaonekanika baba mmoja anapokuwa akiswali, yeye anasujudu kabisa muda mrefu, mpaka wenzi wake wamwambia, ndugu yangu, inaonekana kwamba unasujudu sababu una matatizo kibao, mbona usujudu sana wewe? Sujudi yako inakuwa ndefu, inaonekana kwamba labda una matatizo wewe. Tazama Waislamu, watu ambao walioelewa mafunzo kama haya, waliposikia kheri kama hizi hawakuziacha, wakazitendea haki, wakazifata ukweli wa kuzifata Waislamu. Tazama Waislamu, wallahi majibu ya baba ilikuwa ni majibu mazito sana watukufu Waislamu. Waislamu, tazama Allah, leo imefika katika umma wa Kiislamu, wana ndugu, wana ndugu, wallahi tumeweka na kwamba sisi si wana ndugu tena Waislamu. Leo mtoto wa baba mmoja kana kwamba wallahi hatufahamiani tena Waislamu.
Na unafahamu anaishi pale, labda mnaishi mji mmoja wa Loa Waislamu, labda unaishi Loa, anaishi Akashia Waislamu, lakini wallahi mwezi umepita, hali yake hutaki kufahamu, wala hali yako hutaki kufahamu. Ndugu yako Waislamu ambaye Uislamu umetuonesha namna gani tuishi na ndugu zetu Waislamu. Tazama Waislamu, sasa ule mtu baki tukithirisha Waislamu kuyafanya mambo kama haya, kwa sababu mambo kama haya Waislamu yanatuongezea kheri na baraka katika mambo yetu ya ibada Waislamu. Hivi kweli unaombea dua la malaika ambaye hana dhambi Waislamu? Tazama Waislamu, na dua ya malaika wallah Allah anaipokea. Kwa sababu gani? Ye Allah mwenyewe katika muda kama huyu na yeye anakusifu katika malaika zake, na lazima dua hii Allah anakuwa ni mwenye kuitakabal dua hii Waislamu. Ama jambo la sita Waislamu, katika mambo yale manane Waislamu, alhalatu sadis, rawa Muslimun an Abi Darda radhiyallahu anhu annabi sallam qala da'watu almar'i almuslim li akhihi bidhari alghaibi mustajaban. Jambo la sita Waislamu, katika mambo yetu manane haya, katika mambo yetu manne ambayo tunazungumza siku ya leo, jambo letu la pili tunaambia kwamba da'watul muslim li akhi, da'watu almar'i almuslim li akhi, dua ya Muislamu ambaye anakaye muombea mwenzi wake dua na hali ya kuwa mwenzi wake afahamu. Mathalan, umekaa msikitini, unainua mikono hapa, unanombea dua mimi, na hali ya kuwa mimi sipo karibu yako, sawa? Lakini kitendo tu wewe cha kumwombea dua ndugu yako Muislamu ambaye labda hayupo karibu yako wala hajakuomba mwombee dua, ukamwombea tu dua na yafahamu Muislamu dua anatuambia Mtume kwamba da'watul mar'i almuslim li akhihi bidhahari alghaib, kitendo cha kumwombea dua Muislam ndugu yako Muislam na hali ya kuwa yafahamu, hichi ni kitendo hichi kinasababisha wewe dua yako fanya nini? Kukubaliwa. Kwa sababu gani? Malaika wote na Allah tabaraka wa taala unapomwombea dua ndugu yako ambaye hayupo karibu yako, inda rasihi malakun, ndani ya kichwa chako hapa, inda rasihi malakun kulama daa lahu bikhairin qala lahu malakul muwakkil bihi amin. Unapomwombea dua ndugu yako Muislamu na hali ya kuwa hayupo, wallahi tambua kwamba kwenye kichwa chako hapa kuna malaika muwakil, Allah amemwakilisha yule malaika ambao Allah kiraman katibina yupo hapa. Unapomwombea dua ndugu yako Muislamu, ye kazi yake anasema Allahumma amin, ewe Mwenyezi Mungu mtakabal, mkubalie dua yake huyu na mpe mfano wa yote ambayo alimwombea ndugu yake Muislamu. Tazama Muislamu, kumbe tukithirishe kuombeana dua Waislamu, tukithirishe kuombeana dua na kumwombea dua mwenzi wako. Kuna malaika hapa inda rasi anasema kwamba rasik malakun kulama daa lahu bikhairin, kila unapomwombea mwenzi wako jambo la khairi, qala almalakul muwakkil, anasema malaika ambao aliwakilishwa na Allah bihi amin, walaka bimithlihi, nawe Allah akupe mfano hayo ambayo unakaye muombea ndugu yako. Hadithi imepokea Muslim. Siku moja Waislamu alivyozungumza kwamba akaonekanika mtu mwema katika ibada zake, anapofikia sijda ile ya mwisho, jamaa anakawia kabisa kama dakika 5 bado angali sijda ya mwisho. Baadaye wenzake wanamkemea, wanamwambia kwamba atutilu, ndugu yangu, hivi kweli atutilu sujuda likathrati lhumuma? Je, unazidisha kusujudu kwa sababu una matatizo makubwa? Hmm? Inaonekana wewe kwenye sijda ya mwisho unakawia, inaonekana una matatizo, maana unampiga Allah virungu. Lakini jamaa akamwambia kwamba la la, walakinna likathrati ashabi, ni kwa sababu tu kwa sasa wallah nimekuwa na marafiki wengi. Ninapomwombea Bwana Uthman nikiwa kwenye sijida, na mwana na Hasani anakuja na mchanga na Hasani, baada ya Hasani na mwana Asna anakuja, baada ya Rahma anakuja na Ashura, baada ya Ashura, maanake marafiki wanakuwa ni wengi, na mwanza tu mmoja mwingine anakuja namwombea dua. Unaona, kwa sababu unafanya hivi, kwa sababu unapoombea dua hawa kuna malaika anafanya nini? Anasema ya Allah, zitakabali dua zake na mpe mfano wa yale anaoombea wenzi wake hayo Muislamu. Kumbe katika kitendo ambacho kinachofaa ukifanya Muislamu, ikiwa kama unahitaji jambo lako Muislamu, wallahi muombee dua mwenzi wako, dua yako itakuwa nenye kukubalika haraka. Kwa sababu gani? Unapomwombea dua mwenzi wako, malaika Ni lazima kuombee dua, wanakuambia kwa Allah akupe mfano wa yote ambayo ulimwambia mwenzi wako. Ikiwa kama wewe hutakuwa mwingi wa fitna na husda, wallahi utayafanya majambo kama hayo. Ikiwa kama wewe utakuwa ni mwenye kufanya husda, hutaki mwenzi wako apate, basi utakuwa ni mwenye kuzibana dua zako wewe hizo, na Allah utakuwa umekosa faida, na huenda dua zako hizi si kwa Allah tabaraka. Kwa sababu gani? Wewe ni kiumbe dhaifu, unaomba dua lakini alikuwa labda maybe umeshamkosea Allah tabaraka wa taala, lakini unapoomba dua kwa mwenzi wako min ajili ya kumwombea ndugu yako Muislam, unazipata dua za malaika. Kwanza Allah anakuombea, anakusifu kwa malaika zake, na baada ya malaika wanakwambia ya Allah, mpe mfano wa yote ambayo aliyemwombea ndugu yake Muislam. Watukufu Islam, hizi ni hali ambazo kama tutadumu nazo katika maisha yetu ya kila siku, wallah tambua kwamba mambo yako mengi utakuwa unafanikisha katika maisha yako ya hapa duniani. Tukithirisha Waislamu kuyafuata mambo kama haya, ni mambo ambayo ukitazama Islam haihitaji ilmu, labda ilmu mpaka usome labda vitu vya ajabu. Hapana Islam, juhudi yako tu Islam na kuzifata nyayo na njia ambazo alizotufunza mtukufu wa daraja Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kama wewe utakithisha kuyafanya mambo kama Islam, wala utakuwa wewe ni mwenye kufaulu na kupasa katika maisha haya ya duniani. Ndugu Waislamu, ama jambo la mwisho, jambo la tatu katika mambo yetu manne, inda naumika ala tahara. Ndugu Waislamu, anatuambia kwamba mtu jitahidini sana Waislamu, unapotaka kulala chukua udhu. Kumbe unapolala hali ya kuwa umechukua udhu, unazipata dua, unapata Allah kwanza anakusifu kwa malaika zake, na baada ya Allah kusifu unazipata dua za viumbe watukufu ambao ni malaika. Tukithirisha Islam kulala na udhu. Tumeshauriwa hata yule ambaye mwenye kuwa na mke, umefanya ibada na mwenzi wako, labda ukaishi labda uvivu wa kuoga, akili yako kutuma labda utaoga kesho asubuhi, jitahidi usilale na janaba, jitahidi angalau tawadha udhu wa kawaida, lala angalau na udhu huyu wa kawaida, kisha amka kabla ya salatu alfajri, pata koga sa janaba yako hiyo, ili uihirimie swala la kuwa ukiwa safi. Ila kitendo cha kutawadha ujapokuwa una janaba kalala na udhu wako, anasema Mtume sallama, anatuambia Mtume sallama, qala sallallahu alaihi wasallam, man bata tahiran bata fi sha'arihi malakun, atakayelala hali ya kuwa amechukua udhu, basi anasema kwamba Allah tabarak wa taala bata fi shi'arihi, Allah anamjalia katika shuka yako ile ambayo akaivuta ili kujifunika, Allah anamjalia malaika malakun, basi kuna malaika naye anajifunika shuka pamoja na wewe, fala yastayqidh, na wala hautoamka isipokuwa malaika anafanya nini? Illa qala almalak, isipokuwa malaika amesema Allahumma ighfir abduk fulanan fa innahu bata tahiran. Unapochukua udhu wewe, japokuwa umefanya ibada na mke wako, umetawadha na mke wako kisha mmelala, unapochukua shuka yako umejifunika, Allah anajalia na malaika mwajifunika pamoja ndani ya shuka yako wewe ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepata udhu, na ukipata udhu umelala ndani ya shuka yako na malaika, na malaika utapotoka tu, jambo la kwanza malaika usiku wote mzima anakutakia dua kwa Allah akisema kwamba Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir abda, ewe mwenye msalani, kwa sababu amelala hali ya kuwa iko na nini? Iko na udhu, amelala akiwa tahir. Waislam, tukithirisha kuyafanya mambo kama haya, ni mambo wallahi tumeyapuuzia katika maisha yetu. Leo mtu anatoka katika kazi zake za kila siku na masirinda, labda kuoga kwenye mtihani amechoka, moja kwa moja jasho mtihani, moja kwa moja mkitanda amejifunika na amelala. Huku maskini hata mke wako labda unamuudhi kwa harufu labda nzito, labda kijasho cha kutwa nzima, labda nguo yenyewe ndio hivyo, maskini mtihani. Imefikia mpaka watu Waislamu tunavaa boxer Waislamu takriban wiki nzima, kufua shida. Mtu unalala boxer yako mpaka inafikia mwanamama labda katika hali ya ibada inakuwa ni mtihani wa Islam, harufu inamkera. Tambua kwamba Islam, wallah, hakika malaika kinachomkera mwanadamu, innal malaikata taadha kama taadha kama malaika wa Islam, kinachomkera mke wako au kinachomkeraisha Muislam, ndugu yako Muislam, wallahi na malaika kinamkeraisha.
Kama utafanya jambo ambalo likamkeraisha huyu mke wako, labda harufu nzito, na malaika wanaudhika kwa kitendo hichi ambacho ulichomkeraisha ndugu yako, na ukiwaudhi hawa malaika, basi unakuwa mwenye kuiluzi nini? Kuipate dua kwa Waislamu. Kumbe tukithirisha Waislamu kupata udhuu kabla ya kulala, Waislamu ni jambo ambalo Waislamu utakuwa na ulinzi mzito. Kwanza unaupata ulinzi wa malaika usiku mti mzima, na kuombea dua kwa Allah, wa utakia rehma kwa Allah na utakia maghfira kwa Allah tabaraka taala mpaka utapokucha asubuhi. Waislamu, tendo ambalo Waislamu leo limetushinda wengi. Waislamu, mtu aona karaa kuchukua udhu, maji yana baridi leo bana, yana baridi, kwani usipashi? Keto zipo, pasha dakika 2, tawadha maji yako ya moto, kisha pata usingizi wako ibada wako. Au umefanya ibada na mke wako, rais labda la kuna baridi, taoga kesho asubuhi inshallah, chukua udhu, usilale hivyo Waislamu na janaba, tawadha angalau udhu wa sala huyo kawaida, lala na udhu wako ili upate fadhail na upate angalau kuzipata dua za viumbe hawa watakatifu. Ndugu Waislam, barakallahu lakum bil Qur'an azim wa nafa'ana ayati dhikrul karim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fayaghfir mustaghfirun. Ud'u rabbakum wa bil ijaba. Tumtaki Allah msamaha kwa makosa yetu, maana Allah yeye ndio mwingi wa huruma na mwingi wa kuwasamehe waja wake. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqana liyuthabbita lana annahu qadirun ala kulli shay'in. Salatan wa salaman ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Rasul Allah tabaraka taala, Allah ambaye yeye Mungu ndiye aliyetuumba Waislamu, na Allah hakutuumba isipokuwa ni moja ya kuonesha kwamba Allah ni mwezi wa kila jambo. Rehma na amani kwamba Allah taala zimeelekeza umma wa Muhammad sallam na masahaba zake na Waislamu wote watakaofuata siku ya Kiyama, naomba Allah atujalie nasi tu miongoni mwa Waislamu, Allahumma amin. Watukufu Waislamu, ama jambo la mwisho ambalo ni jambo la nane au jambo la nne Waislamu, tunaambiwa kwamba kwa wale ambao tunaambiwa kwamba Mtume sallam inda tanawul sahur, hili jambo ambalo linahusu hususan wale ambao wanapenda kuzifunga kila Monday to Thursday. Kuna ibada kubwa sana Islam, tuna wengi tumeisahau na tunakosa fadhail na ubora na kukosa na kupata ruhombo lilikuwa kubwa sana kutokupata dua za malaika Islam. Anatuambia kwamba Mtume sallam, kwa wale ambao wanakaifunga kila siku, jitahidi Islam, japokuwa ni somo ambao unakaifunga kila Monday to Thursday, jitahidi angalau usiku unaamka hata unapata daku Islam. Maana unapoamka kupata daku, na daku sio mpaka ule chakula Islam. Amka hata upate kikombe kimoja cha maji Islam. Anatuambia Mtume ya kwamba kwa wale ambao watakayeamka kwa ajili ya kula daku Islam, hebu tazama Islam, unakula daku ili upate unafuu wa kuifunga saumu kesho asubuhi. Lakini baada, licha ya hiyo, Allah amewaandaa viumbe wake, naye Allah akiwa ndani ya viumbe vyake au malaika, Allah akikutakasa, anakutakasa usiku wote huyo, anakusifu, anainua jina lako mbele ya malaika. Malaika moja kwa moja wafanya kitu gani Waislamu? Waanza kutakia maghfira kwa Allah na kutakia rehema. Kwa sababu gani? Umeamka kufanya nini? Kula daku. Qala sallallahu alaihi wasallam, anadhihirisha mtukufu akisema kwamba inna Allaha, hakika Allah wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala mutasahirina, wanamsalia yule ambaye atakayeamka kwa ajili ya kula daku Waislamu. Hebu tazama Waislamu, wallahi mambo ambayo yote ukiyatazama manne hayana ilmu labda nzito Waislamu, hayahitaji mpaka mtu hifadhi labda vitabu vilivyoandika hadithi, wala hayahitaji mtu kuhifadhi labda Qur'an labda juzu kadhaa. Hapana, Waislamu, juhudi zako tu kujipanga, nitaamka mashallah nizipate fadhail. Masahaba walikuwa wakiyapata mambo kama Waislamu, wallahi wanatanua masikio yao wasikie kheri kama hizi, na wakikamatwa wamekamatwa Waislamu wanafanyia kazi maishani mwao mambo kama haya, wanadumu kwao wakiyafanya mambo kama Waislamu. Nasi na kuhusieni Waislamu tukithirisha kuyafanya mambo ambayo kayatufunza nayo Mtume kwayo, maana ndiyo kheri kwetu sisi Waislamu. Hebu tazama Allah, katika maisha yako mengi yanakupitia, mengi wahitaji wewe. Hii ni fursa dhahabia Waislamu, ni fursa ya pekee kwa wewe ambao ulikuwa ufahamu labda usiku na mchana mlilia Allah, dua zako Allah hakujibu. Hebu watakie wenzi wako dua.
Ili na upate ngalau chance ya kuombewa dua na malaika, maana kuombewa dua na malaika mambo yako yote yatarekebika na yatakuwa salama salimina. Watukufu Islam, haya ni mafunzo ambayo Islam kwa siku ya leo nimependa wallah, hii tuipate faida. Inamwomba Allah ajalie faida hii kwanza niipate kwanza mimi ambayo ndo mzungumzaji, na vile na nyinyi mpate faida kubwa kama hizo Islam, initibu mimi na ikutibuni nyinyi na familia zenu Islam. Kwa sababu gani? Ikiwa kama tutadumu na kuyafanya majambo kama haya, tambua kwamba wallah utakuwa umefaulu duniani, kesho kaburi umefaulu, na kesho akhera utakuwa ni mwenye kuzipata starehe na starehe ambazo wallahi jicho haijawahi kuziona wala masikio hajawahi kusikia wala pua hajawahi kunusa starehe hizo isipokuwa hiyo siku ya Kiyama. Namwomba Allah tabaraka taala atujalie tu miongoni mwa wale ambao watakayesikia mambo mazuri kama haya na tuwe kuyafata na kuyafanyia kazi mambo kama haya. Ndugu Waislamu, watukufu Islam, kwa amri yake Allah aliposema kwamba hakika Allah na malaika zake humsalia mtume, aliposema kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. فامتثالا بأمر الله محمد رسول الله نقول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسلم بشرنا بالجنة وأن معهم بكرمك وإحسانك أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. ربي علمنا ما ينفعنا، ربي علمنا ما ينفعنا، ربي علمنا ما ينفعنا، ربي علمنا ما ينفعنا. عباد الله، قوموا لصلاتكم يرحمكم الله، وأقيموا الصلاة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.